Siku ya Jumatatu. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 32 aya ya 15 hadi ya 24 na ya 30 hadi ya 34. Injili tunaipata kutoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 13 aya ya 31 hadi ya 35. Yesu aliwatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitoa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachachwa wote pia. Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno, ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyositirika tangu awali. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, tunaendelea na shule ambayo Mwenyezi Mungu anatufundisha juu ya wana wa Israeli na maisha ya Musa mtumishi wake wakiwa katika ule mlima Sinai, kama Mwenyezi Mungu alivyowaagiza kwamba katika mlima huu mtamwabudu Bwana, mtamtumikia Bwana. Walikaa kwa muda mrefu katika ule mlima Sinai. Musa akaenda mlimani kwa Bwana, akakaa huko kwa muda wa siku 40 akiwa anapokea amri 10 za Mwenyezi Mungu. Kitendo cha Musa kukaa mlimani kule kwa Bwana kwa muda wa siku 40 kiliwafanya wana wa Israeli wakaanza maneno kwamba Musa huyu aliye huko juu mlimani amekufa. Kwa nini? Kwa sababu ule mlima Sinai ulikuwa unawaka moto na moshi mkubwa, Mwenyezi Mungu alivyokuwa anaziandika zile amri. Wakasema Musa huyu amefia huko. Wakamwambia Haruni, sasa tuchonge ndama na tuifanyie hii ndama kwamba ndio miungu yetu, tuitolee sadaka na baadaye tuweze, kwa sababu hatujui maisha ambayo Musa yamemkuta huko. Musa akiwa kule juu mlimani, Bwana akamwambia Musa, watu wako wamejichafua nafsi zao, wameiharibu nafsi zao, wamepotoka, wameacha lile agano, wamevunja zile amri ambazo walikuwa wamekubali kwamba tutayashika, tutayatenda. Kwa sababu amri ya kwanza ilisema usiabudu miungu wengine, wao wakaivunja. Musa akapiga magoti akamsihi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akagaili ule uovu. Sasa Musa alivyokuwa anashuka kutoka mlimani, amezishika zile amri za Mwenyezi Mungu mikononi mwake ambazo zilikuwa zimeandikwa. Njiani wakasikia makelele, na Yoshua akamwambia labda ni makelele ya vita. Musa akasema hapana. Alipokaribia tu katika marago, alipoweza kuiona ile ndama na ile michezo ambao walikuwa wanacheza wakiwa wanazunguka kwa yule ndama, hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima. Yaani aliwaka hasira kiasi kwamba wenzake walitenda dhambi moja tu ya kuabudu miungu wengine, yeye alizivunja zile amri zote za Mwenyezi Mungu. Wale wana wa Israeli walivunja amri moja ya Mwenyezi Mungu, yeye kwa hasira akavunja amri zote 10 za Mwenyezi Mungu. Tunajifunza kitu gani? Tumuombe Mwenyezi Mungu muda wote awatusaidie kuweza kupata viongozi wa kiroho ambao hawawezi kuwa na hasira kama ya Musa. Unaweza ukamkuta kiongozi akiwa mbele za Mwenyezi Mungu anafanya maombi makubwa hadi anageuza hasira ya Mwenyezi Mungu, lakini yeye mwenyewe akishuka, akitoka madhabahuni, akishuka katika maisha ya kawaida, akija kwenye familia, akishuka huku chini, hana hata ule moyo wa kuwa na msamaha. Hasira yake inakuwa ni kali zaidi kiasi kwamba mpaka anaweza akaangamiza watu wengine. Angalia roho hii Yaani hasira kubwa kwa viongozi wa kiroho inafanya mambo ya namna gani? Musa alipovunja zile amri za Mwenyezi Mungu akazitupa chini mikononi mwake, alimtwaa yule ndama waliokuwa wamemfanya, akaichoma moto, akamsagasaga hata akawa mavumbi. Akawashika wale wote waliokuwa wanafanya ile baada ya kuweza kuabudu, akawanywesha yale majivu ambayo yalikuwa amesaga ile ngano, yule ndama, akawanywesha wana wa Israeli. Hasira gani hii kwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu, kuwanywesha mavumbi ya yule ndama taifa zima? Mungu atusaidie katika kipindi kigumu. Angalia, baada ya hapo akaanza kuwalaumu kwa sababu amefanya dhambi kubwa. Akaenda kwa Haruni akasema, amefanya dhambi gani hii? Haruni akanyenyekea akasema, Bwana wangu, hasira yako isiwake juu yangu. Akasema, watu hawa ndio walioniagiza niweze kufanya miungu hii. Tujifunza kitu gani hapa? Haruni alikuwa ni mmojawapo ya wale wazee 72 ambao walipanda wakaenda kumuona Bwana na Musa. Na Musa aliwaambia, msishuke mahali hapa, mbaki mahali hapa mpaka atakapokuja. Haruni alipoona Musa amekawia, akashuka kwa watu. Na aliposhuka kwa watu ndipo watu wakamwambia, tuchonge ndama. Maana yake nini? Kiongozi wa kiroho ambaye alikuwa ni kuhani akashindwa kuweza kuzungumza maono aliyokuwa ameona Mwenyezi Mungu kwamba Mungu tuliyemuona si ndama huyu. Alishindwa kuweza kusimamia maono haya, akakubaliana na watu. Kiongozi wa kiroho ukifika katika hatua kuweza kukubaliana na watu, mambo watu, utachonga ndama. Baadaye ya kuweza kumwabudu Bwana utachonga ndama. Utachonga ndama. Na mpaka leo hii wapo viongozi wengi sana wa kiroho wamepata maono kutoka kwa watu, wamechonga ndama, wameanza kuzisujudia, hawataki kufanya ile kazi ya Mwenyezi Mungu, wanafurahia maisha kama haya, wameacha. Unamjua Mungu jinsi alivyo, na baadaye unaanza kuwapatia wale watu ambao wanaotaka. Kipindi hiki badala ya kutoa mafundisho kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anataka kitu gani? Tunasikiliza watu wanataka mafundisho ya namna gani. Huko ni kuchonga ndama, huko ni kuwapatia maneno ambayo watu wanataka waweze kufurahia. Tunamjua Mungu alivyo. Kulikuwa kuna haja gani wewe kiongozi wa kiroho tukupeleke shule? Umekaa mlimani, umesoma, umekaa kwa Bwana, unamjua Mwenyezi Mungu, unajua nguvu ya Utatu Mtakatifu, unajua jina la Bwana, unajua uwezo wake, na baadaye kuanza kutoa mafundisho ambayo ni laini laini kadiri watu wanavyotaka. Tusiwe akina Haruni. Baadaye asubuhi Musa moyo wake umevunjika, anaanza ngoja niende kwa Bwana labda nikawaombee upatanisho. Anaanza kuwa na mashaka. Tendo hili la yeye kutenda dhambi hii ya kuvunja amri 10 za Mwenyezi Mungu, kuwanywesha wana wa Israeli yale majivu ya ndama na akawaua zaidi ya 3500, nafsi yake ikavunjika. Alipofika pale akaanza naye kutoa lawama kwa Mwenyezi Mungu. Basi akasema, nakuomba unifute katika kitabu hiki. Mwenyezi Mungu anasema sitakufuta. Mwenyezi Mungu atubariki tuweze kuwa na moyo wa msamaha, tusikate tamaa katika safari yetu, tuweze kuachilia. Musa aweze kuwa kiongozi wetu muhimu wa kutufundisha namna gani ya kuweza kusamehe. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.